2021 Tanasha alipata kufunguka kupitia interview ambayo alifanya kwa mara ya kwanza kabisa, ambayo baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz. Interview hii ikafanyika 2021 na kuna mengi sana ambayo Tanasha alifunguka pale kwa mara ya kwanza. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvijui, kwa nini Tanasha aliachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Alifunguka kiundani sana na alisema kwamba sababu kubwa ilikuwa ni familia ya Diamond Platnumz ndio ambayo ilipelekea yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Wakasema lakini uzuri mpaka sasa hivi bado wanawasiliana vizuri na vitu kama hivyo, lakini kuna jambo ambalo Tanasha aliongea na likashangaza watu wengi sana kusema kwamba yeye ni mwanamke wa namna gani, kwa nini afanye hivyo? Of course tushazoea kwamba msanii Diamond Platnumz ana wanawake watatu ambao wamezaa nao watoto, lakini Tanasha alisema kwamba yeye hahitaji kabisa child support, kwamba ile pesa kwa ajili ya kujikimu yeye pamoja na mtoto wake alisema hahitaji kabisa, kwa sababu anafanya kazi ya muziki, ana matangazo mbalimbali, hivyo pesa ambayo anaipata inamtosha kabisa kwa kujikimu yeye pamoja na mtoto. Hili jambo kila mmoja alimpongeza Tanasha Donna kwa sababu alionyesha upekee ukilinganisha na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz alikuwa nao. Zari anatumiwa vizuri pesa, lakini pia Hamisa ndo usiseme alikuwa anamdai sana Diamond Platnumz, hadi kuna muda alimpeleka mahakamani Diamond Platnumz kwa ajili ya kutoa pesa kwa ajili ya yule mtoto wake Dylan. Hii ilipata headline sana na watu wengi wakaanza kumsifia Tanasha Donna kusema kwamba yule ni mwanamke wa shoka. Lakini kuna jambo ambalo huenda sasa hivi Tanasha anafeli au huenda sasa hivi Tanasha amtendei haki mtoto wake. Of course kuna comments ambazo zimepatikana Instagram, wanasema mara nyingi sana Tanasha anashinda studio, anashinda sehemu mbalimbali, anasafiri, lakini huwezi ukamkuta Tanasha yuko studio na mtoto, huwezi ukamkuta Tanasha amesafiri. Kwa mfano, kuna muda alienda Nigeria, alipoenda Nigeria alimwacha mtoto Kenya. Hivyo kuna baadhi ya watu wameanza vijimaneno vya hapa na pale, wanasema yule mtoto anakosa malezi ya karibu kabisa na mama yake, kwa sababu mama yake mara nyingi sana anashinda studio, anaenda out na vitu kama hivyo, lakini akienda hizo sehemu anamwacha mtoto awe mpweke. Na hivi sasa hivi watu wengi wanasema kwamba huyu mtoto ni mpweke sana, itabidi akae mazingira ya kujichanganya zaidi. Hivyo watu wanamshauri kwamba likizo moja itabidi aondoke Kenya aje Tanzania, akae kwa mama Dangote na vitu kama hivyo, ili achangamke kidogo, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kwamba mara nyingi sana, muda mwingi sana anatumia akiwa peke yake. Kuna video mbalimbali ambazo nimekukusanyia za huyu mtoto Naseeb Junior. Ukimtazama kwa makini kabisa utaona namna gani ambavyo alivyotulia, hana marafiki wengi, ni yeye pamoja na mtu ambaye anamtunza kwa sasa hivi. Mara nyingi sana inaonekana kuna ndugu wa Tanasha ambaye anakaa mara nyingi sana na huyu mtoto. Tanasha sasa hivi anashinda studio mara kwa mara, hivyo inakuwa ni anapata muda mchache sana kuspend yeye pamoja na mtoto wake. Hivyo watu wanashauri kwamba likizo moja isiwe kesi, Tanasha msend au mtume mtoto huyu kutoka Kenya aje Tanzania aweze kukaa na bibi yake hapa Tanzania. Akija kumechangamka sana, kuna Talaji yupo, kuna wajukuu mbalimbali wa mama Diamond Platnumz wapo hapa, hivyo itakuwa ni magoli sana mtoto huyu akija Tanzania ukilinganisha na kule Kenya. Mara nyingi sana anakuwa mtulivu, anakuwa hana vibe. Na hizi ni video mbalimbali ambazo nimekukusanyia, uzitazame na baadaye uweze kutoa komenti yako yoyote kuhusiana na swala zima la huyu mtoto kuwa mpweke, na unamshauri nini Tanasha Donna, kwa sababu mara nyingi sana anakuwa mbali na mtoto wake. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu subscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka hapa kila kukicha.